Yes, ni wakati mwingine tena nilikwambia siku ya leo kama ilivyo ada ni Jumamosi nyingine ambapo Star Wako Kitaani Kwako ipo. Yes, ni wakati mwingine tena nilikwambia siku ya leo kama ilivyo ada ni Jumamosi nyingine ambapo Star Wako Kitaani Kwako ipo katika mitaa tofauti kabisa. Ni tumepanda milima na mabonde, tumezunguka, lakini hatimaye katika mitaa tofauti kabisa. Ni tumepanda milima na mabonde, tumezunguka, lakini hatimaye tumekita katika eneo ambalo ndio tulikuwa tumekusudia kuingia katika viwanja hivi. Tuko ndani ya Makambako, tumemfuata mwamba ambaye ndiye mpishi wetu katika upande wa burudani, hususani miziki ya Bongo Flava na mambo mengine mengi kwenye upande wa burudani zote ambazo unazifahamu. E bwana, niko naye hapa katika upande wa kukuwakilishia na kukurejeshea yale yote ambayo yanajiri kwenye wakati huu wa kupashana na kupeana habari za hapa na pale. Naitwa Mzee wa Tatu, uko nami mpaka baadaye sana. Nyuma ya kamera tuko naye Uncle G. Usisahau tu kulike, kusubscribe, lakini bila kusahau kushare ili tuweze kwenda pamoja na Watanzania wote ndani ya Star Wako Kitaani Kwako. Hii ni Asili Yetu TV. Ungana nami mpaka baadaye sana. E bwana, mwamba nilionaye niko hapa. Asante sana, karibu mtu wangu. Inakuwaje?
Fresh sana.
Uko poa kaka?
Niko poa sana sana sana.
E bwana, habari za Makambako?
Kama hivi tunapambana na upepo, maisha yanaenda fresh.
Makambako huku inatakiwa tuje na element.
Huku bwana inabidi uje uko vizuri. Kwanza mjue uwe na afya.
Kama hivi si unaona mimi nimevaa nusu begi.
Jiandae kupeperusha tu na uwe mbamba.
Yes bwana, niko na mwamba hapa, lakini tutaka kwamba kwa niaba tu ya wapenzi wote na wadau wa burudani hizi ajitambulishe, naamini kwamba kuna watu bado hawajajua ni nani huyo.
Mimi naitwa director Mr. Creation. Yeah, au Krishi Sebastian. Wengi wanajua kwa jina hilo.
Yes, huyu ndo yule sasa ambaye nilikwambia kwamba leo tutakuwa naye, anakwenda kwa jina la Christian Sebastian Mwamba ambaye anafanya vizuri katika upande wa burudani. Unaweza ukaniambia unafanya vitu gani wewe?
Mimi nafanya issue yoyote inayohusiana na video production kwa maana ya music video, nafanya documentaries, nafanya hizi advertisement, nafanya movie. Yeah.
Yes, bwana, tuko na mpishi kwenye upande wa macho, anakuambia kwamba burudani bila kupitia kwenye macho inakuwa imepunguza sehemu yake ya vivutio, na huyu ndo mtu wa kututengenezea vitu ambavyo unaposikiliza vitu masikioni, pia ukiunganisha na vitu ambavyo viona kwenye macho yako, basi unakuwa una enjoy sana. Wapenzi wote wa burudani ya Bongo Flava nyanda hizi za juu kusini watakuwa wanamfahamu sana Christian Sebastian katika upande wa utengenezaji wa video katika maeneo tofauti tofauti, kuanzia Bongo Flava, kwaya na maeneo mengine mengi, event tofauti tofauti, anafanya vema sana katika ukanda huu. E bwana, leo si tumebisha hodi hapa kama star wako kitani kwako, na wewe ndio star wetu kwa siku ya leo. Karibu sana ndani ya kipindi chetu.
Asante na nyinyi karibuni sana Makambako.
Asante, sisi tunafurahi kwamba umetukaribisha na tuko vizuri. E bwana, nataka tuanze tu kwamba utupe angalau kwa ufupi tu kwamba upande wa hii project yako ya video production umeanza kwa muda gani mpaka hivi sasa?
Video nimeanza muda mrefu sana. Nimeanza no, sio muda mrefu sana. Nimeanza mwaka 2014. No, 13.
2014,
2013 ndio nimeanza.
13. Leo ni 2024, ni mwaka wa 11 uko kwenye game. Hongera sana.
Ah, shukrani sana.
Naamini kwamba ni mengi umepitia ambavyo havina namna fulani, lakini pia umejifunza mengi sana. Lakini kwa faida ya mtazamaji wa Asili Yetu TV, nataka tu utuambie kitu kimoja kwamba mpaka sasa ni mafanikio gani ambayo umeyapata tangu umeanza mpaka leo?
Tukifika kwenye swala la mafanikio, of course kitu cha kwanza ambacho kinaonekana kwenye macho ya kila mtu, hata wewe unakiona, ni kile ambacho kimekufanya wewe usafiri utoke Njombe uje Makambako. Kana kwamba nimepata faida, nina watu, unajua kana sio star, sio maarufu kiivo, ila jina langu ndo kitu pekee kinanifanya ninakula, nina familia, hata ninapokaa let's say ninalipa kodi, sijui unaelewa. Kwa hiyo cha kwanza nimepata jina ambalo haikuwa rahisi kulipata, tofauti na saizi mtu anafanya kitu kidogo amekuwa na brand, amekuwa na jina, ila mimi nimelitolea jasho. Unajua, kwa hiyo ndio fanikio langu la kwanza, ni kitu ambacho cha kwanza ni watu. Nina watu wengi ambapo ninaweza nikatoka hapa nikafika labda Mwanza, Arusha, sijui wapi, Sina hata pa kulala, ila nitalala, nitakula chakula kizuri kwa sababu nitatumia jina.
Yes, hayo ni zaidi ya mafanikio. Yeye anakwambia anachojivunia ni kwamba ametengeneza brandi ambaye imemjumlisha au imemtambulisha katika macho na masikio ya Watanzania wengi, na anaishi kulingana na brandi yake. Anaishi vema maisha yake ya kila siku kulingana na jina tu. Unaposikia neno Christian Sebastian, unamaanisha tayari unajua ni mtu fulani ambaye anajulikana sana katika upande wa video production. E bwana, tunaamini kwamba umefanya video nyingi na nafikiri zingine hata umezisahau. Lakini ilikuwa tunapenda utuambie video ambayo ulifanya ikakutambulisha rasmi kwa wapenzi wa product ya video kwamba hii sasa ndo ilienda sokoni ikatengeneza Christian Sebastian akaonekana kuanzia hapa.
Unajua mimi naweza nikasema nina bahati sana. Yaani Mungu yuko upande wangu kwa sababu video yangu ya kwanza tu nilifanya nikiwa Njombe, nadhani nilifanya na dogo mmoja na Snaila Classic. Ile ilikuwa video yangu ya no, ilikuwa ya pili ile nadhani. Hiyo video ya pili nafanya, basi hapo hapo nikaanza kupata vitenda vidogo vidogo hivyo. Nakuja, of course nimefanya video nyingi mpaka nakuja kuhamia Makambako. Mimi nahamia Makambako sijui ni na mtu hata huyu.
Mmoja.
Lakini nafika Makambako, wasanii wote wa Makambako walijua kwamba Mr Creation yuko Makambako, kwamba huko tu nilikotoka title ilikuwa kubwa. Kwa hiyo nilipofika hapa nikafanya kazi za nikafanya kazi na kina B2K, kina Bright, kina wasanii wengi. Lakini Mungu alikuwa upande wangu, yani sikuhangaika kutambulisha kwamba nishuti mavideo mengi ndio ije moja ifanye vizuri sokoni. Hapana, yani video yangu ya pili tu tayari ikaniweka tayari sokoni.
Ikakuweka sokoni moja kwa moja. Unaweza ukaikumbuka ilikuwa ni wimbo gani?
Ile nyimbo nachokumbuka ni ya msanii Snaila basi, ila jina la nyimbo ile pale sijui ilikuwa inaitwa Dawa ile, sijui ilikuwa inaitwaje, sijui.
Yes bwana, huo ni ujumbe. Snaila, tuambie video yako ambaye Christian Sebastian ambaye alikufanyia, na hiyo anakwambia ndio video ambaye iliweka sokoni zaidi jina lake, na mpaka leo inatakiwa anakukumbuka na amekuweka leo wazi mbele ya Asili Yetu TV kwamba wewe ni moja kati ya watu ambaye walimtengenezea jina na leo anaishi katika jina lako.
Na mimi ndo nilimtengenezea yeye jina.
Kwa hiyo mlitegemeana.
Yeye alinitegemea mimi.
Kwa hiyo hapo ni kwamba wewe ulionyesha uwezo wako kupitia kazi yake.
Kwa sababu hata kuanzia audio ya ile nyimbo mimi ndo nilimpandisha gari Snaila kutoka Njombe nikampeleka kwa producer Roxy Makambako kwa gharama zangu.
Ndio. Ndio. Okay.
Sawa, kwa sababu niliona dogo na Snaila alikuwa anachana, anaimba hip hop.
Hapo nimekuelewa sasa.
Snaila alikuwa anaimba hip hop ujue.
Ndio.
Sasa hivi ndo anaimba bongo. Mimi ndo nimemleta kwenye muziki wa Bongo Flava. Kwa hiyo nilivyoona dogo ana talent nikamchukua nikamweka, kwa sababu kipindi kile Njombe palikuwa pana competition kubwa sana ya wasanii, walikuwa wawili tu wenye ile competition, alikuwa hapo Jelly Jaiko na huyo Snaila. Jelly Jaiko alikuwa chini ya director Chris, yuko Dar sasa hivi. Director Chris kama mtu anamjua. Unajua, afu Snaila ndo alikuwa chini yangu. Kwa hiyo sasa ili tupate kazi nzuri, ilikuwa ni battle, afu ilifanya mkoa wa Njombe ulinyanyuka vizuri sana.
Okay. Kwa hiyo ilikuwa mnafanya kama competition sasa.
Kwa hiyo nikamchukua Snaila nikampeleka Makambako, tukafanya kazi, tukarudi ndo tukafanya video. Kwa hiyo mimi nilimtengeneza, ila kazi yake ilifanya nifanye vizuri pia sokoni.
Asante sana. Lakini tunataka pia tujue tangu umeanza production hii ya video kwamba changamoto gani ambazo zimekuwa zikikukabili sana ambazo unahisi kwamba wengi wanahangaika nazo, japo wewe mimi naona kama vile hata kama ulikutana nazo lakini umeshapiga hatua moja mbele.
Kiuhalisia nikisema nina changamoto kubwa sana kwenye hii industry, nitakuwa ninashindwa kushukuru hata kile kidogo nilichopewa.
Ndio.
Changamoto ambazo zinakuwepo ni zile za kawaida ambazo binadamu yote au director yoyote anaweza akazikuta. Utofauti unapotokea ni vile tu ambapo wale wanaoamini wanaweza kukuzidi wanapoona kwamba kazi za vitendo zimeshindikana, ni vile labda kutumia jina langu kwa maneno machafu. Unajua kwamba mimi nikifika, bwana mzee wa tatu yule bwana msimuone vile bwana yule bwana ile suti aliyovaa siku ile kwenye interview yangu aliazima ile, unajua zile.
Yeah.
Kwa hiyo zile pale zinachafua brand, unajua, lakini ni changamoto ya kawaida of course, ila inaharibu brand kwa sababu mimi natumia muda mrefu kutengeneza brand yangu. Kwa hiyo mtu anaweza akasema labda Mr Creation ni mtu wa hivi, yule Krish bwana usimuone vile ni mtu wa hivi, lakini hili na mara nyingi inatokana na vile ambavyo mtu amejaribu kubattle na wewe. Unajua ushawahi kushindana na mtu ambaye ashindana na wewe?
Yeah, kwa hiyo kuna mtu
Yaani na kwamba wewe unahangaika afu yeye hana muda na wewe.
yeye ana yani unakuta mtu yeye mimi kuna, yani kuna watu wanashindana na mimi, alafu mimi sijui kama kuna watu wanashindana na mimi.
Au alafu ushindani.
Sio sijui kabisa yani kama kuna watu wanashindana na mimi, ila tu ni vile unasikia mshikaji fulani bana alisema hivi bana, anakutafuta yule, anasema kaa vibaya yule, lazima akupigie hivi. Unajua? Kwa ni changamoto ambazo za kawaida. Kwa mtu akishindwa huko anakuja kwenye zile kauli. Sasa kauli zinaharibu brand. Kauli mimi hazinisumbui kabisa, kwa sababu naamini kwenye career yangu, lakini inaniharibia brand kwa watu ambao hawanijui, kwa sababu mimi nategemea kufanya kazi na watu wapya zaidi, sio wale ambao nafanya nao siku za nyuma, si ndivyo?
Ndio. Ndio.
Kwa sasa mimi nikitaka kufanya kazi na wewe mzee wa tatu, ukisikia tabia yangu mbaya huko mtaani, huwezi kuja kufanya kazi na mimi, si ndivyo?
Ndio. Okay, asante, lakini turudi sasa kwenye upande haswa wa music ya Bongo Flava ambayo ndo music tunasema kwa sasa hivi inatengeneza sana video nyingi sana. Of course kwa sababu kulingana na miaka hii au wakati huu wa kidijitali kwamba tunaamini kwamba kila mziki lazima uwe na video yake ili kuwafikia watu wengi zaidi, kwa sababu asilimia kubwa sasa hivi watu wanakuwa wako zaidi kwenye TV kuliko kwenye radio. Pamekuwa na video nyingi za wasanii wengi na unakuta wanafanya lakini bado haziendi vizuri. Una hofu ni kwamba panakosa ushirikiano kati ya producer wa audio na video, au tatizo linakuwa wapi?
Unajua tatizo ni msanii, kwa sababu msanii akiaminia kazi yake, unajua mtu usipopenda kitu chako hauwezi kukithamini kwa sababu hujakipenda, si ndivyo?
Ndio.
Kwa wasanii wengi, niongele sana hii mkoani kwetu, wasanii wengi wanafanya muziki kwa sababu fulani anafanya au nafanya fulani anione, si ndivyo? Kwa hiyo nikija akitoa ile audio means kwa sababu alifanya tu fulani amuone, hawezi kuiwekea nani sana kipaumbele akaifanyia video iliyo bora, si unaelewa?
Ndio.
Kwa hiyo anachokuja kukifanya anaenda tu afu anatafuta sehemu, labda nikienda pale ni na bei cheap, nikienda pale na 100,000 pale na shoot, au nikienda pale na 50,000 pale na shoot. Kazi haiwezi kuwa nzuri hata siku moja. Na ndio maana katika huu mkoa wetu sehemu inayoongoza kwa video mbovu ni Njombe. Njombe inaongoza kwa kuwa na video mbaya nyingi, sio mbovu tu, ni mbaya, sio umeelewa? Kwa sababu watu hawathamini kile wanachoki produce.
Ndio.
Kwa mimi watu wafanye mziki kama biashara. Mimi kama mziki ni biashara yangu, means lazima ni ujali, niupe matunzo, sio umeelewa?
Ndio.
Kwamba nihakikishe kama nimefanya, nianza kwenye audio production, kwamba production ya audio imekaa vizuri, basi na kwenye video ikakae vizuri vile vile kwa ajili ya kulinda career yangu.
Vizuri.
Naweka mfano, mimi unasema mzee wa tatu, mimi mzee wa makavu.
Ndio.
Sawa, iko kwa mfano brand labda ya Snaila Classic, namuongelea kwa sababu ni mtu ambaye nadhani ni muelewa, ataelewa.
Na umeshafanya naye kazi.
Ehe.
Ndio.
Kwa mfano alifanyaga kazi, nishafanya naye kazi kadhaa, akaja akafanya kazi na Director Dax, akaja kwangu akafanya video moja inaitwa Nimepona. Of course si Sifile ilikuwa ni video nzuri, si ndivyo? Akaja katikati hapa wakashuti video yao moja hivi, sijui washuti na simu ile. Yeah, alishuti Sharobaro wa Njombe ile video, si ndivyo? Sasa kazi kama ile inamtoa msanii kwenye reli. Sio, unanielewa vizuri?
Ndio, nimekuelewa.
Sisi tunakutazama wewe, sawa? Sisi tunaiangalia labda Asili Yetu TV. Tunategemea Asili Yetu TV ituletee labda vitu vilivyo bora, si ndivyo?
Ndio.
Lakini ukianza kutoa kazi nzuri means unapata watazamaji wengi.
Ndio.
Lakini mbele ya safari sasa ukianza kutoa kazi mbovu, hatuwezi kuja tena kwako baadaye. Alafu hatutasema tu Asili Yetu TV, tutasema hizi online media hizi zinatuchanganya sana, zinatoa kazi mbovu.
Ndio.
Tunajumuisha wote, lakini kumbe Kasolo alitoa Asili Yetu tu, si ndivyo?
Ndio.
Ehe, kwa msanii yeye akaangalia pale YouTube, labda sijapandisha kazi yangu siku nyingi, embu nitafute hapa kitu cha haraka haraka, mradi kienda YouTube. Ile pale yeye alihisi ana nini, ila kumbe ndo anaharibu brandi yake. Kwa wasanii ndo anaharibu soko. Ni heri ukakaa usiwe na video.
Kwenye upande wa baadhi ya maproducer wa audio wamekuwa wakiangalia aina ya nyimbo au uwezo wa msanii na ndipo wanapokubali kumfanyia production ya audio. Wewe kwako huwa unapoletewa audio huwa unaikagua kwanza au unafanya kwa sababu mmekubaliana na msanii?
Mimi bwana, mimi ni mnafiki sana. Iko hivi, kuna muda tunafanya kazi kwa sababu tunapenda talent yetu, alafu kuna muda tuna familia inabidi ziishi, Sijui unanielewa?
Kwa hiyo hata kama audio mbovu unafanya tu ili mradi uweke kitu mfukoni.
Namshauri. Mimi wasanii wengi mbona wamekuja, nimefanya, wamekuja wameleta nyimbo, nikamwambia mwanangu hii nyimbo twende tukarudie kwa producer fulani. Kwa sababu yule producer namjua atafanya kazi hii vizuri zaidi ya hapo. Si ndivyo? Kama atakuwa ni jeuri, sasa unakuta umemshauri ameenda labda ameshoot kwa director mwingine. Na huyo director akakubali kapiga. Unaona ile hela ile pale 300,000 imeenda. Sio unanielewa? Akija kesho nitamwambia aende tena akabadilishe.
Inabidi upige.
No, na mimi napiga 300,000 irudi. Si ndivyo? Lakini lazima tunawashauri kwanza, bwana hii nyimbo hebu piga hivi. Akigoma ni yeye ndo mwenye ndani yake, basi aende hivyo. Na ndio maana mimi kuna mtu anakuambia msanii fulani kisha kifanyaga kazi na msanii fulani anampendelea chupa linakuwa kali. No, audio inanifurahisha. Unajua una director una shoot location, lakini unaona unajikuta umekuwa shabiki pale pale wa msanii kwa sababu nyimbo nzuri inasikilizika. Chap.
Yes, hayo ni maneno yake director Christian Sebastian. Yeye anakuambia anapenda kutoa ushauri kwa wasanii kwa lengo la kutengeneza product nzuri zaidi, lakini msanii unapokuwa mkaidi, basi inabidi tu achukue mkwanja wako afanye kama unavyotaka, kwa sababu wanasema pia mteja ni mfalme na lazima aangalie kwamba familia yake pia inamtegemea. Kama atakuwa anaendelea kutoa ushauri, na maana basi familia pia itaenda pabaya. E bwana, haya ni maneno yako, lakini pia tuangalie katika nafasi nyingine kwamba huwa mnajuaje kwamba hii wimbo huu inatakiwa tufanyie namna tu mnavyoshauriana na msanii?
No. Nyimbo ili ujue ni ya indoor outdoor, ni nyimbo yenyewe inataka nini? Kwa sababu nyimbo haiwezi ikawa imeongelea maisha magumu, kaenda kufanyia indoor haiwezekani. Ikaongelea mapenzi, watu wanapendana pendana nini, inabidi romantic scenes, huwezi ukafanya indoor. Mara nyingi indoor ni madancing video. Sijui umeelewa? Indoor yani kuna video zake unaona kabisa ma piano piano hayo. Lakini nyimbo ni unakuta nyimbo ni nyimbo romantic.
Lakini wasanii wengine wanapenda wao waone tu ile marangi rangi nini, anakuambia mimi nataka ile ya kung'aa ya indoor.
No, video jamani, video ya kung'aa hata hapa nje unafanya video inang'aa. Sijui umeelewa? Video hata hapa nje unafanya inang'aa. Mimi video naona kabisa inaongelea maisha magumu. Wewe mwenyewe umejiimba humo, umeokota makopo, umejiimba wewe. Si ndivyo?
Ndio.
Alafu mimi uniambie nikufanyie indoor. Pale haishushi brand yako wewe tu, inashusha na mimi director. Kwa sababu likisha kuja swala la video, video anayeharibu sio msanii. Director ndo anaharibu video. Kwa sababu mimi siwezi pale nikaandika pale directed by Mr. Creation, video mbovu, afu eti script umenipatia msanii. Siwezi kukubali. Labda tukubaliane.
Lakini kwa upande wa Njombe tumeona baadhi ya video wasanii wakivaa hovyo sana, hatujui shida inakuja ni nini.
Kama video gani?
Nikianza kusema hapa ndugu mtazamaji, nitakuwa kama vile nazikosoa baadhi ya video kwa sababu wale wasanii pia tunawategemea na wanafanya vizuri of course, na baadaye pia tunawategemea tusogeze eneo moja kwenda lingine, lakini kuna ukweli, kuna baadhi ya video ukiangalia kabisa, unaangalia kweli huyu director ilikuwaje hii nguo ikaingia kwenye video kama huwa, tatizo linakuwa wapi? Kwamba ni msanii anang'ang'ania kuvaa ile nguo au wewe ndio umemwelekeza vaa hii hapa ndio inakuwa hivi?
Kikawaida msanii anakuja labda na stylish wake, au anaweza kaja yeye na nguo zake bila stylish, si ndivyo?
Ndio.
Director anayo nafasi ya asilimia karibu 70 mpaka 80 kumwambia hii nguo siitaki.
Ndio.
Director ana maamuzi hayo kwa sababu vile vile tunalinda brand.
Brand.
Lakini director anakuja kukatishwa tamaa sasa na msanii. Msanii hana budget, hela ile ya video ile ndo director utakula hapo hapo, kila kitu utamaliza hapo hapo. Simeelewa vizuri kwamba director anakuja kukatishwa tamaa na msanii sasa. Kwamba bana, mimi hii hela ndo nilikuwa nayo ndo hii hii. Sasa msanii director anawaza, nikitoa hii kwenye hii hela alionipa, nikitoa hii nimpe akachukue nguo 50,000, nitabaki na nini? Si ndivyo? Kwa hiyo msanii unavyoingia location, cha kwanza budget ni kitu muhimu. Tunavyoongelea budget lazima uwaze director amekula fresh, usafiri, wewe nguo, vixen na kadhalika. Kwa bado wasanii ni wabairi. Lakini kama msanii yeye alisema alienda na nguo hivi, director akasema hiyo hiyo, basi kosa ni la director.
Asante sana. Unaambiwa kama director alisema nguo ni hiyo hiyo, basi hilo ni kosa la director. E bwana, bado uko nami mzee wa tatu, na hii ni Star wako kitani kwako, na siku leo tuko pande za Makambako. Tuko naye Christian Sebastian, ni mwandaji wa video mbalimbali katika mazingira ya hapa na nje ya nchi, pia anafika popote tu unawasiliana naye na anafika. Bwana, nyuma kamera Uko naye Uncle G na hii ni Asili Yetu TV. Endelea kuwa nami, bado niko sana napiga mastori mengi kujua kiundani zaidi nikiwa naye Christian Sebastian. Bwana, bado mimi narudi kwako ili niweze kuweka mambo sawa. Pamekuwa na baadhi ya madirekta wanajitokeza. Anakuja anakwambia mimi nashuti kwa simu lakini mwenye kamera hanikuti. Anakwambia hii simu ni zaidi ya kamera. Wewe una maoni gani kuhusiana na hilo, kwamba ni kweli kuna uwezo simu zenye uwezo mkubwa kuliko kamera?
Labda sijajua kwa wenzetu huko China huko wapi, ila kwa simu zilizoko Bongo hakuna simu yenye uwezo kuzidi kamera, kwa sababu yani simu itabaki kuwa simu and kamera itabaki kuwa kamera, si ndivyo?
Ndio. Ndio.
Tunaona akina Monda. Mimi mwenyewe nishaishoot video na simu, sawa, nimeshoot video mbili za B2K na simu, si ndivyo? Lakini still niliona pana umuhimu wa kamera, yani umuhimu wa kamera bado uko pale pale, kwa sababu kwenye kamera kuna mambo ya stabilizer zipo kwenye simu kweli, si ndivyo? Lakini tunavyorudi kwenye swala la megapixel, kinachokuja kutokea, unaweza ukashuti simu ikaonekana clear sana, lakini ukishaingiza kwenye program edit, lazima kuna vitu vipungue. Mara ikaje labda kama unataka kupost post YouTube kama Snella alivyoshoot ile na simu labda, lakini kama una mpango na hiyo kazi, hamna kitu kama hicho. Yani kamera itabaki kuwa kamera, simu itabaki kuwa simu. Mimi mwenyewe nimeshoot na simu, nimeshoot video mbili afu za msanii mkubwa.
Asante bwana, huu ni ushuhuda tumepata kutoka kwake Christian Sebastian, anakwambia yeye ameshashuti na simu na ameshashuti na kamera. Simu itabaki kuwa simu na kamera itabaki kuwa kamera. Kwa hiyo ni muda wako kuhakikisha kwamba pata video bora zenye quality ya kiwango cha juu kutoka kwa maproducer wa hali ya juu kwenye upande wa video. Bwana, nikutoe kidogo katika upande wa video production. Mbali na video production, shughuli gani zingine ambazo unajishughulisha ili maisha yako yaende katika mlengo wa kila siku?
Mimi hiyo ndo biashara yangu, ndo maisha yangu. Yani bro, unajua mimi naishi kwa jina langu, unajua, na ndio maana sijabezi sana na kazi za mikoani huko, yani amini za hapa nyumbani.
Hakuna shughuli nyingine?
Mimi nafanya kazi sehemu nyingi.
Haya ni maisha yake yeye, na product ya video ndiyo kinachomweka mjini na kuweka familia yake kwenye maisha ya kila siku ambayo tunaishi naye. Lakini tunasema kwamba nataka nikuulize swali moja ambalo unaweza ukanijibu vizuri kwamba ni msanii gani mkubwa ambaye unatamani siku moja ufanye naye kazi, ambaye unasema yule akinipa nafasi nitafanya kwa uwezo wangu wote na akili yangu mpaka ya ziada, ili mradi tu moyo wangu uridhike pia?
Tatizo la mimi sasa tena, unajua mimi na matatizo mengi. Mimi nimefanya kazi na watu tofauti, si ndivyo? Nimefanya kazi na Bright, sijui kina B2K, kina nani, ila kwenye career yangu mimi wasanii wote kwangu ni sawa. Wapo wakubwa ambao kila director natamani kufanya nao kazi, ila nikifuata career yangu ya production, video production au director, wasanii wote mimi kwangu wako equal, wote ni masuperstar kama ambavyo mimi najiaminigi mimi ni director mkubwa sana, yani ni star mkubwa kinoma noma.
Ndio. We mwenyewe unajiamini.
Yani mimi ni oa mzee wa tatu, mimi ni mkubwa, si umeelewa? Yani mimi ni mkubwa, nikikaa tu hivi simu ikaingia mtu akataka kufanya kazi na mimi sio kitu kidogo, si ndivyo? Kwa hiyo mimi msanii wote naonaga wako equal, ni vile tu tumetofautiana au tunapishana muda wa kuonekana au kufahamika kwenye jamii inayotuzunguka. Kuna watu huko wanaimba vizuri bado hawajaonekana, hata wewe unakuwa huwajui, sijui umeona, lakini wakipata nafasi kule juu ni wa moto, sijui umeona, ni wa moto sana.
Yeah. Wanakuwa wako vizuri.
Kwa hiyo mimi personally yatu nachokipenda, nachokitaka,
Yes, leo niko na director mkubwa sana hapa nchini Tanzania, lakini anapatikana nyanda za juu kusini, na hapa ni katikati ya mji wa Makambako. Bwana, nataka neno moja, ushauri wako kwa wasanii hasa wa Bongo Flava ambao lengo lao ni kufanya vizuri katika upande wa video mara baada ya kufanya vizuri kwenye audio. Unawashauri nini haswa pale wanapotaka kufanya video?
Cha kwanza, mtu heshimu brand yako, heshimu kile ambacho unacho.
Yaani usikichukulie poa kwa sababu uko mkoani au uko chini hujafika level fulani ukajiona na wewe ni wa kawaida. Heshimu, yani lile jina lako liheshimu, kwa sababu kama utaheshimu jina lako basi hakuna mtu mwingine anaweza akaja akakuheshimu wewe. Ni saizi kwa mfano hivi sasa hivi Asili Yetu TV, si ndivyo? Mtu anaiangalia hapa, lakini ukiiangalia kule basi unajiona uko kule, si ndivyo?
Ndio.
Ni kubwa na ukasema bana niko hivi na akijua hicho tunaangalia watu, si ndivyo? Kwa sasa lazima mtu uheshimu ulichonacho. Kama usipojua thamani ya kitu chako mwenyewe binafsi, hakuna mwingine atakayekijua. Kwa hiyo sasa ile shilingi 200 ambayo wanaenda kuforce itoe video ya shilingi 500, waiwekeweke ifike 600, wakapate video ya 600 kubwa. Sijui umeelewa? Wasipende kufanya vitu simple simple, yani vitu vya kamserereko, vya hakuna shortcut kwenye maisha. Yani huwezi kukutana na shortcut kwenye maisha kama hujajituma ukategemea kwamba nitafanya video pale kwa director Mr. Creation, nitafanya sijui kwa director Sneaker, nitafanya sijui kwa director nani, watanichukulia hivi. Hakuna. Watu saizi wanalinda brand zao. Mimi ukija nitafanya kazi na wewe ulivyokuja.
Asante sana. Hayo ni maoni au ushauri kwa wasanii. Anakwambia linda sana ulichonacho, heshimu kazi yako, lakini pia wekeza kwenye kipaji chako. Hii ndiyo Star wako Kitaani Kwako, na siku ya leo tulikuwa naye director anakwenda kwa jina la Sebastian ambaye anapatikana hapa Makambako. E bwana, uko nami tangu mida ile mpaka mishele hii. Naitwa Mzee wa Tatu na hii ni Star wako Kitaani Kwako. Nyuma ya kamera tuko naye Uncle G. Hii ni Asili Yetu TV. Kwa leo tunaishia hapa, tukutane tena juma lingine. Asante sana.